Ukiamini muujiza wa Bwana unakuja. Hii ni habari ambayo ndivyo inavyotufundisha. Petro na wenzake hao, kazi zao kubwa ilikuwa uvuvi. Petro alikuwa mtaalamu sana wa kuvua, alijua nyakati za kuvua samaki, alijua na nyakati ambazo kwake hawezi ziwani au baharini avue samaki. Alijua nyakati zote kwamba huu ni wakati wa kuvua, huu ni wakati sio mzuri. Alitambua, maana ilikuwa kazi yake. Lakini neno tumesoma hapa kwamba siku moja ilikuwa mbaya kwao, pamoja na kuwa na utaalamu wa uvuvi, lakini siku ile ilikuwa mbaya kwao. Alienda na wenzake kuvua. Kawaida ya wavuvi huwa wanaenda jioni, hawaendagi asubuhi, wanaenda jioni, wanakesha, wanavua. Na neno linasema siku ile walikesha, wanavua, lakini hakuna walichoambulia mpaka pakapambazuka. Hata samaki moja hawakunasa, hata dagaa hakukosea kuingia kwenye nyavu zao. Wakatoka kama walivyoingia watupu, wakapeleka vyombo vyao kando kando ya bahari, wakaanza kuosha nyavu zao pale, wakiwa wamechoka, hawana hamu tena ya kurudi baharini. Yesu akapita pale, anapita pale, Yesu anaangalia. Kwa bahati nzuri akauona mtumbwi wa Petro, akasogea pale, akaingia humu, akaanza kuwafundisha pale, akaanza kuwahubiri. Alafu baadaye anamwambia, hebu endesha chombo chako tuingie majini. Petro hajui ni nini leo kinakwenda kutokea, hajui. Akaongoza chombo chake mpaka kwenye kina kirefu panaitwa kilindini. Kilindini, maana aliambiwa peleka kwenye chombo penye kilindi, penye kilindi, penye maji mengi, maji marefu, kwenye kina kirefu. Alipofika pale, Yesu anamwambia sasa shusha nyavu zako hapa uvue samaki. Petro akakumbuka usumbufu wake, wamesumbuka usiku kucha, hawakupata kitu chochote. Akamwambia, Bwana mkubwa, ungalijua leo shida tuliyopata, tumekesha lakini hatukupata kitu chochote. Alipomaliza kusema vile, ndani ya moyo wake akawa na mawazo ya kufikiri kwamba huyu ni mtu gani anayeniambia hivi? Kwa nini ananiambia hivi? Na wakati ananiambia niweke nyavu hapa, kwa utaalamu wa uvuvi, samaki huwa hawakai kwenye kilindi, wanakaa mahali ambapo kuna joto kidogo la jua, penye maji kidogo. Huyu ni mtu wa namna gani? Inaonekana wakati anatafakari hivyo, ndani ya moyo wake akaamini, akasadiki kwamba huyu mtu aliyeniambia hivi sio mtu wa kawaida. Ngoja nifanye, ngoja nitende. Akakubali, akashusha nyavu zake. Neno linasema aliposhusha nyavu zake alinasa samaki wengi sana, akanasa samaki wengi mno, wengi mno, mpaka na yeye akashangaa, ni jambo la namna gani? Huyu mtu wa namna gani? Muujiza gani huu? Mpaka alipojaribu kuvuta nyavu zake, aliona zina samaki wengi na zinataka kukatika. Petro akawapungia mikono wenzake waliokuwa mbali naye kidogo, waje wamsaidie kuwatoa hao samaki. Walipowatoa wale samaki, Petro akafikiria vibaya, imekuwaje mimi nimekesha wala sikunasa hata mmoja hajakosea? Akasema, Bwana, ondoka hapa, mimi ni mwenye dhambi. Huyu ni mtu wa namna gani Usiogope kwa ajili ya jambo hili. Tangu leo mimi nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Usiogope kwa jambo hili. Leo nitakufanya uwe mvuvi wa watu, hautavua samaki tena. Neno linasema wakaondoka wote wakamfuata. Muujiza huu ulitokeaje? Muujiza huu ulitokea mara tu alipoamini. Mnielewe sana, sio kwamba hamjui kuomba, sio kwamba hamna Roho Mtakatifu. Ni jambo moja tu linalotesa watu siku hizi, kuamini. Kuamini, hilo ndio tatizo kubwa la washirika wetu. Hawaamini, hawaamini kabisa huyu Mungu wanayemwabudu anaweza kutenda jambo lolote juu ya maisha yao, anaweza kubadilisha maisha yao, anaweza kujibu maombi yenu, anaweza kuleta historia nyingine tena ukasomeka kwa namna nyingine. Hawaamini. Lakini leo ninakuambia muujiza unaotaka kutendeka kuanzia leo, amini. Mnanisikia watu wa Mungu? Kuanzia leo vaa gogo ya kuamini. Amini, amini. Petro alipoamini tu kwamba huyu mtu anayeniambia sio mtu wa kawaida, Bwana nitashusha nyavu zangu kwa neno lako wewe, ninaamini. Ndio maana yake, maana alisema kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa maana hiyo alisema kwa neno lako Bwana ninaamini, na kweli muujiza ukatokea, mpaka na yeye anashangaa. Wapendwa, tutakaa miaka mingi kanisani, miujiza tutaisikia tunatendeka. Tukiendelea kukaa na roho ya kutokuamini kwamba huyu Yesu aliyetuokoa, huyu Yesu anayetukusanya hapa kila leo, kwamba ni muweza wa yote. Tusipoamini kwamba yeye ni muweza wa yote, miujiza tutakuwa tunaisikia tu inafanyika kwa wengine. Muujiza wa Mungu hawezi ukaja hivi kama moyo wako haujaamini, kama moyo wako una mashaka, hauwezi ukatokea hata siku moja, hawezi. Ila ukiamini tu, lazima Bwana afanye kitu chochote. Bwana lazima atende. Bwana lazima ajibu maombi yako, lazima ajibu. Sio kwamba ni hawezi, yeye ni muweza, lazima ajibu. Lakini anaangalia mioyo iliyomwamini, mioyo iliyomwamini. Hawezi akakutendea muujiza hivi kama wewe moyo wako bado na mashaka na Mungu wako. Hawezi. Tutaomba, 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 hakuna matokeo. Nilikuwa naangalia tena muujiza mwingine ulitokea. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo. Soma kitabu cha Mathayo hapa. Twende kitabu cha Mathayo tuone na kwenyewe. Mathayo 9, fungua Mathayo 9. Yaani nawaambia tutahubiri hapa mpaka nywele zitaisha kichwani. Kumbe unahubiri watu ambao hawaamini unayoyasema. Petro Na Yesu kwamba weka nyavu zako hapa. Aliamini, ndio maana muujiza ukatokea. Weka nyavu zako hapa. Tunawaombea watu, tunawatamkia watu, lakini haamini. Na toka hapo moyo wake umejaa wasiwasi, hofu kwamba kweli hili litatendeka. Na ukishaweka hofu tu, mashaka ndani ya moyo wako, umeua yote, hakuna litakalotendeka. Lakini ninawaambia Mungu yuko pale pale. Mungu wetu hajabadilika. Aliyeyafanya kwa wakina Petro mpaka leo anayafanya, ila anahitaji moyo wa kuamini, moyo ambao hauna mashaka ndani yake. Tumepata hiyo Mathayo 9. Haya, hebu tusome tuanzie mstari ule wa 27. Tuanzie mstari wa 27.
27, neno la Mungu linasema, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, munaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote.
Amen. Naona Yesu alivyowajaribu kuiangalia imani yao. Hao vipofu wawili walimwambia, mwana wa Daudi, turehemu, tuponye, tuponye Bwana, tuponye. Yesu anatembea nao, wanamwambia Bwana, tuponye Bwana, tumechoka kuwa na upofu huu, tuponye Bwana. Wanatembea. Neno linasema walipofika nyumbani, Yesu akawaambia hivi, mnaamini mimi naweza kuwaponya? Mnaamini mimi naweza kufanya haya mnayoyaomba? Mnaamini? Wakasema ndio, Bwana mkubwa, tunaamini. Yesu wala hakusumbuka kusema maneno mengi, alisema basi na mpokee uponyaji. Mara macho yao yakafunguliwa. Haleluya! Macho yao yakafunguliwa, wakaona. Yesu alijaribu imani yao aone, je, wanaamini kwamba yeye anaweza kuwaponya na upofu? Lakini walipotamka tu kwamba tunaamini Bwana, tunaamini. Je, mnaamini mimi naweza? Yaani hata leo Yesu anatuuliza, je, mnaamini mimi naweza kuwatoa kwenye uhitaji wenu? Je, unaamini mimi naweza kukusaidia kwa ajili ya hitaji lako? Lakini walipotamka tu kwamba tunaamini Bwana, tunaamini wewe unaweza, Yesu akasema haya, na mpate kuona.